And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Chonga vinyago, andika mziki, gundua dawa ya ukimwi. But one thing is for sure, hakuna binadamu mbunifu kama mtu muoga. Hayupo. Bill Gates, sijui Elon Musk, Newton, boya tu. Sikia brother, wewe weka huyo Bill Gates wako hapa, sawa? Mimi naweka mtoto wa darasa la kwanza hapa ambaye ametoka kuangalia mkanda wa Insuka. Alafu tunazima taa tuone nani ni mbunifu zaidi. Wakati taa inawaka lilikuwa ni koti jeusi limetundikwa kwenye mlango. Zima taa. Jini. Nataka nyama mbichi. Salamu Maria, Yesu nisaidie. Kalikuwa ni kambu kadogo. Zima taa. Bundi. Salamu Maria, Yesu nisaidie. Wakati taa inawaka ilikuwa ni awamu ya 4. Zima taa. Salamu Maria, Yesu nisaidie. Wale wamesoma IST, St. Mary's au shule ya msingi Mapambano, mimi sijui. But one thing is for sure, shuleni kwenu chuo cha mwisho kulikuwa kuna majini. Jini Maimuna ana jicho moja, kwato na nywele 7. Bro, mwanamke alikuwa msichana wa shule alikuwa akikupanga kuhusiana na majini. Bro, chooni uendi. Leo kile choo kina majini, kina majini. Tena ukipita pale saa 7 mchana kila siku pilau linanukia. Nini hapo kama sio majini? Nini hapo kama sio majini? Mimi kile choo hata nibanwe vipi siendi na kunya hapa hapa. Darasa 7 wenyewe waingii. Mwalimu mkuu haingii. Choo kile anaingia mwalimu mmoja tu, mwalimu Kamanyile. Na mwalimu Kamanyile mchawi. Ubunifu! Bro, hakuna mtu mbunifu kama mtu mwoga, hayupo. In fact, mtu mwoga siku zote anafikiria nje ya box kwa sababu yeye dada hayuko limited na sheria za kisayansi, sheria za kihistoria wala hata utashi wa kawaida. Hivyo havimlimit. He's always outside the box. Na mtu muoga, nani Alikiba anasema eti mapenzi yanarun dunia. Bro, mapenzi hayarun dunia. Dunia inaendeshwa kwa uoga. Ukimtisha mtu vizuri unaweza kumpanga akafanya chochote. Biblia imeandika mara 365 usiogope, kwa sababu hata Mungu mwenyewe alikuwa anajua maniga ukiwatisha wanajaa upepo. Shida tishio watu. Maona Kongo, mmeiona Somalia. Sasa tumia kura yako vizuri, tusije tukapoteza amani aliyotuachia Mwalimu Nyerere. Hii joke ni nzuri, ningeendelea nayo. Sema hata mimi mwenyewe naogopa. Nafikiri turudi kwenye ujinga, sio? I am the oldest kwetu, mimi ndo nilikuwa mkubwa kuliko wote kwetu, lakini pia mimi ndo nilikuwa muoga kuliko wote. Hilo sio tatizo na halikuwa tatizo. Tatizo ni kwamba mama yangu alikuwa anajua. Kwa hiyo saa 3:30 usiku, wakati nyumba nzima tuko nje tunapunga upepo, ndio muda wewe kuamua kunituma, Deo, ingia ndani kanichukulie chumvi. Bro, hakuna Mtu mwenye kumbukumbu, photographic memory, mwenye kumbukumbu nzito kama mtu mwoga. Mimi nilikuwa nimeclaim ramani ya nyumba nzima na wapi kila kitu kinakaa. Nikitumwa nakaa kwenye kona kwanza. Chumvi iko wapi? Juu ya meza. Ni safari ya sha sha umerudi. I don't take chances. Chumvi iko juu ya meza. Mama, chumvi hamna. Leo una uhakika chumvi hakuna? Mimi nimeitafuta kweli hata sijaiona. Shida. Uoga ni noma. Ah, bwana. And probably the biggest, what I'm trying to say here is fear is how we're controlled. Ukitaka kumcontrol binadamu, usihangaike sana. Just control the problem and the solution. Si ndio hapo? Basi sawa, mimi seti yangu imeisha.
Cheka tu, cheka tu.